Yeah.
Unajua nyinyi wa siku hizi kama wewe uko karibu kupata modo. Modo. Wacha nikwambie. Sio lazima tutafute mtu mwenye ako na mali. Tafuta hata kama ni mtu ako chini, mutafute kulima. Muanze kulima vitu, kutafuta vitu, kutafuta. Wakati wetu kulikuwa kuzuri.
Wacha.
Ulikuwa unaenda kwa kina kijana. Ulikuwa unatuma mtoto aende kuitie. Juu ukionekana huko na mama yao, hata yeye atakuchapa.
Oh, na hakukuwa na simu.
Hakukuwa na simu. Alafu huyo kijana nyumba yake ilikuwa imetengenezwa huko. Ulikuwa unachukua kamawe, unaenda unarusha.
Unagonga mabati.
Unagonga dirisha. Akisikia anajua ni wewe. Anatoka. Alafu mnaambiana Saturday pahali mtapatana. Unaambia mama yako na yeye anaambia mama yake mmeenda kanisa. Unaenda kanisa mara moja juu atauliza kama ulienda. Unaenda kanisa mara moja na unatoka bio.
Unaonekana kama umetoka.
Unatoka. Wewe umeenda kanisa na umetoka. Mnaenda mnapatana kwa. Sasa anakupeleka hoteli. Wakati huo hoteli ilikuwa inapikwa uji na mandazi.
Wacha.
Uji yenye imekakataa, imechachaa, uji yenye imechachaa. Anakununulia kikombe shilingi ngapi?
5 bob.
5. Mandazi shilingi ngapi?
5.
Mumekula yeye, wewe na yeye mumekula bao.
20.
Na saa hiyo unasema hiyo 20 ametoa wapi? Alilipa kwa Mama Jerry ifuti. Na hiyo ndio mtaenda kukula Sunday. Wacha nikwambie. Halafu hakuna kukaa. Muna wachana bio.
Msionekane.
Alikuwa anakuja na kabaiskeli.
Baiskeli.
Anakubeba.
Koji. Baiskeli.
Anaendesha kabaiskeli. Mnaenda alafu kulikuwa ka Sunday watu wa kupigana picha. Walikuwa wanakuja Sunday peke yake. Mnaenda mnapigwa picha kwa maua ilikuwa inaitwa Bougainvillea. Sasa ile kitu iko hapa akuoe. Muende kwao. Ana kazi. Ana nyumba na umeenda kwao. Mtakuwa mkikula kwa mama yao, mtakuwa mkikunywa kwa mama yao na mnaenda mnalima. Haya, mama yao anaona huyu mtu amekaa hapa sana, hataki kutoka. Anaenda kwa soko, anakuja na sufuria ngapi?
Tatu.
Anakuja na vikombe ngapi?
Tatu.
Anakuja na vijiko ngapi?
Tatu.
Na anakuja anatafuta mawe. Anakuwekea kwa huyo kijana kiubu, kiubu kadogo kalikuwa kama toro kama jengo hapo kama Ina kimakimo hivyo na doro inatengenezwa kanyumba kazuri, tulikuwa tunaweka gazeti.
Mawe ya kupika.
Kanapigwa gazeti hivi.
Sasa hizo ndio curtains.
Gazeti.
Around.
Unaweka na unga ya chapo round imesha. Nyinyi hamjui hiyo, hujawahi ona, hujui hiyo, hujawahi ona wewe. Hujawahi ona. Ilikuwanga smart. Anakuja na mawe tatu.
Mawe ni za nini?
Anataka kukutoa kwa kitchen yake, kwa hiyo jiko yake na akwambii toka. Sasa akikuja kuwekea mawe hapa, atakuonesha kuwekelea sufuria, atakuonesha kupika. Wewe jioni hautaenda kupika kwake, utakuja kupika
Na ujitafutie chakula ya kupika.
Atakupea mpaka unga na majani ya kugawia tu majani, kasukari, kanini.
Uanze kujipangia hapo.
Sasa hataki kukwambia ndio ukapikiage bwana yako. Anakutoa tu pole pole. Sasa anajifanya ni kukuonyesha. Sasa wewe amekutoa huko kwa vizuri ndio usikasirike. Alafu anaenda kwa shamba. Anakwambia unaona kutoka pale mpaka hapa. Kuteremka hivi. Hapa ni kwako. Uchimbe, upate mahindi, upate maharagwe. Uniambie itakora saa ngapi na mkwe. Mtakuwa mkienda ifuti na mudhuri. Mnashika mafuti tatu. Mnalima, mnalima, mnapata chakula. Maisha ilikuwanga mazuri hayo. Ilikuwanga matamu. Sio kama siku hizi.